Carry, kipato chako kilikuwa na uhakika ni kikubwa sana kutokana na platform uliokuwa nayo. This time around platform hatuko nayo yenye wafuasi ilikuwa na milioni ngapi?
2,700,000.
2.7.
2.7.
Ulikuwa ni zaidi ya mwimbaji.
Kweli.
Tumezoea ma celebrity wanaoigiza na kuimba ndo ambao.
Huko.
This time Carry, tunaishi vipi? Kwa sababu matangazo najua huenda anakuja, watu wanaamini brandi bado ni kubwa. How do we live kwa kizungu kabisa? Inabidi tukitandike.
Okay. Kabla wakati nafungua Instagram, wakati na Instagram 2018 nilijua kuna changamoto lazima zitakuja kutokea. Ndio maana hapana, nilifungua 2010 na ngapi huko nyuma kidogo, miaka 9 imeshapita. 2018 ilifika, ili disable, ikakaa mwezi mmoja ikarudi. Ila ilipobadilika uongozi huu mpya, nikasema lazima na sheria zitabadilika. Kwa hiyo mimi hapa natakiwa niwe na kitu kingine ambacho in case Instagram inasumbua, lazima kitu kingine kinaenda kinawezesha maisha. Ndio nikafungua YouTube. Nikaipromote YouTube, nashukuru Mungu tumeshapata mpaka subscribers 350,000.
Hebu jipigie makofi maana ni pakubwa.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa napambana, najua kabisa Instagram ile ni platform ambayo muda wote inaweza ikaondoka ikarudi. Kwa hiyo hata wasanii wanatakiwa wajiangalie. Kuna wasanii account zao
Hata YouTube pia.
lakini YouTube at least yani uwasilianaji nao ni mzuri kuliko Instagram. Yeah, Instagram kuna shida mno kuwasiliana nao, yani changamoto kuliko hata Facebook. Nashindwa kuelewa kwa nini Facebook wamewapa njia rahisi ya kuwasiliana afu sisi huku Instagram bado sijajua kuna mpango gani. Kwa hiyo nilijikita huku kwenye YouTube in case of anything. Yeah, ndo maana nina page nyingine ya TV. Japo watu walikuwa hawajui, ila nina page ya CarryMastory TV ambayo na yenyewe sasa hivi najaribu kutembea, tunaenda nusu ya milioni sasa hivi. Na page nyingine ya
Carry, upende kujipongeza. Hebu jipongeze basi hata kwa hilo. Sio padogo.
mimi naona padogo, yani
Kwa sababu tayari umeshatoka kwenye level kubwa.
kwenye level kubwa. Kwa hiyo naendelea kupambana, najua very soon tutakuwa 1 million. Na pia nina page nyingine ya DJ Carry, japo DJ watu wengi wananiambia oh, tumekumisi, mbona DJ upigi tena, lakini mambo ni mengi muda mchache.
Carry una mengi. Na unapiga DJ huko.
Yeah.
Ndugu yangu. Huko tuachane napo.
Kwa hiyo nimeshajikita sehemu nyingi, nimeshatengeneza msingi mwingine. Hii page nyingine iko vizuri, inaenda vizuri. Ile nyingine wakati naishughulikia, hata ile ikikwama, najua application huko kwingine kutakuwa sehemu kubwa, nitaweza nikaitambulisha huko.
Bwana, nadhani Mwanazbia umeelewa vizuri. Umetutajia application. Halafu tunajua Tanzania kuna application nyingi, Wema na application. Juzi tumeona pia Mange Kimambi ana application. Unakuja na application unafanya umbea na Mange anafanya umbea. Umelitazama vizuri?
Nimelitazama vizuri, changamoto ni kubwa, lakini application yangu itakuwa katika mfumo, yani vile vya Instagram vitahamia kwenye application.
Okay.
Ukiangalia nilikuwa nafanya simtukani mtu, nilikuwa nafanya yani sifanyi fujo zaidi ya kama kupromote. Kwa hiyo Mange Kimambi anafanya habari, chochote anachofanya yeye yuko huru huko aliko. Mimi hapa siwezi kusema fulani kachafua hali ya hewa, mheshimiwa huyu kachafua hali ya hewa, yani inakuwa sio kitu kizuri.
Kutokana na mazingira. Hujawahi kuandikwa? Hujawahi kuandikwa CarryMastory achafua hali ya hewa. Tazama mwanaume huyu.
Yaani wakimwandika Mange Kimambi, yani asihangaike kuuziwa, atoe dola 100 yake. Aje mimi mwenyewe tu nimthibitishe habari ya kweli au ya uongo, nimwambie ukweli huu hapa, uongo huu hapa, ili aende akaandike habari iwe na ukweli mzuri, kwa sababu habari zake zimekuwa nyingi zinaonekana ni kanjanja, yani za uongo uongo.
Unahisi ni kwa nini? Kwa sababu pia nakumbuka Mange ni miongoni mwa warembo ambao pia wanakubalika kwa kuwa na ushawishi mkubwa. Story zina ukanjanja ndani yake. Kauli ya CarryMastory. Unahisi kuna nini hapo? Ni kwa nini pia?
Kwa sababu yeye anafanya kazi, hana hiyo professional. Nikifanya mimi na hiyo professional kabisa, najua misingi. Mange akiletewa chochote yeye anajua hichi ni cha kupandisha. Hajui kama kitamuumiza mtu kiasi gani, hajui kwamba kina ukweli kiasi gani. Yeye mradi application yake imepata habari imeenda. Kwa hiyo kama anavyoendelea akipata watu waajiriwa ambao kidogo knowledge iko vizuri. Yani wewe ukatazi kuandika habari sijui ya mtu kafumaniwa guest kaeka picha. Lakini sasa unaandika hiyo habari katika
Mtazamo gani?
Yaani wakati wewe unatuambia fulani kafumaniwa, haya uthibitisho uko wapi? Una picha, kumbe umetuandikia maneno tu.
Hata picha pia huwa zina limitation upost.
Kupost na picha zina limitation. Yaani kama mtu kafumaniwa ni lazima pia uka confirm pande zote mbili. Yo mwenye guest sijui amesema hivi au alikuja wakafanya nini nani. Hiyo ndo inakuwa ndo story ambayo kidogo inakuweka sehemu nzuri. Lakini sasa wewe umepewa tu story na Mange umewatangazia Watanzania hela. Unategemea nini tena hapo?
Lazima wajimwage.
Wewe ni wao wanajitungia chochote na bongo kwa kutunga. Unaweza ukasema kweli.
Watu wanagombana kibiashara. Ulishagombana na Mange?
Hapana, mimi Mange namchukulia kama dada yangu, namchukulia kama mtu ambaye anani-inspire, ananipa power. Yaani Mange akasema sasa hivi bwana mimi sitakagi mama vitu, naona kabisa sasa kama huyu dada ambaye alikuwa unaonekana kabisa ana fight, ana power, anatupa nguvu, afu amesema hataki, inaonekana kabisa hii mimi mwenyewe naenda kushindwa huko mbele. Kwa hiyo mimi namchukulia kama ananimotivate, naendelea kumfuatilia, nafuatilia page yake kila siku, nasoma hivyo.
Nikiwa namalizia, of course, tukiwa tunamalizia by the way, kwa sababu ni sehemu yako pia. Watu wengi wakikutazama, mimi mwenyewe ninavyokutazama ni tofauti na kama tulivyosema mwanzoni nilivyokuwa na imagine. Tupe range. Umevuka miaka 30 ama uko chini ya 30?
Niko chini ya 30.
Hauko hapo.
20, mimi nakutajia tu 27. Mimi sifichagi umri wangu.
Noma sana. Naomba nimalize na Zari na yule kijana. Nimekuuliza age kwa sababu nitamani sana nifahamu uta react vipi kwa kijana ambaye Zari ameonekana naye kidimbwi na umri wake na kile ambacho kimejitokeza. Zari yuko TZ. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Najua ulipokea hii taarifa kabla yeye hajaja hata kuja. Ulijua atafanya nini na nini? Hili ambalo limejitokeza ulitegemea pia litajitokeza?
Sikutarajia kwa sababu nimezoea Zari akija kama kwenye uambasada huo, akifanya kazi anageuka anaondoka. Lakini nadhani kutokana na muda mrefu sana amekuwa kimya. Akaona sasa ni namna gani nitaacha Watanzania wanaongea, mimi niende zangu nyumbani.
Kwa hiyo ametengeneza tension ya kutengeneza.
Ametengeneza tension. Yaani ameplani kabisa kwamba mimi nitafanya hivi, alafu kitanuka mimi nitaondoka.
Hivi nikisema ana akili pia nakuwa nakosea?
Ana akili.
Yaani anajua namna kuteka watu.
Hiyo ni kwa sababu tayari tu Watanzania wameweka matali, lazima tumfuatilie huyu mtu. Ila angeweza akafanya hivyo na wala tusiwe na habari naye. Inajua kama mimi nisinge post ile clip, CarryMastory TV singe post, basi kingekuwa kimeondoka hivyo hivyo, hakuna jambo.
Of course watu wengi nadhani wameanzia pale kwa sababu nimeona clip nyingi zimeandikwa CarryMastory.
Yeah. Kwa hiyo sisi ndo tumeleta habari, tumepublish.
Mlinyapia nyapia.
Tunajua kabisa dada yetu anapenda hichi kitu, anapenda kutrend, ngoja tumpeleke mjini.
Na kaenda mjini.
Na kaenda mjini, lakini mimi ningemshauri tu kama CarryMastory aangalie na hadhi ya watu wa kukaa nao. Wewe boss lady unatakiwa u have fun na watu kama akiwa South. Unaona watu wanakuaga wanamzunguka, unaona kabisa watanashati, ma gentlemen wamevaa vizuri, lakini yule yani alikuwa kabisa kwanza hana discipline ya kumgusa. Yani alivyokuwa anamgusa gusa kama yani mtu wa kawaida, so cheap. Yeah.
Umeongea neno kali. Mwanaspiro, nilikuwa na Kari, nadhani tumeongea vitu vingi sana kwenye hili. Nimwombe dakika moja tu anitajie issue moja ya ndege bas, then nimalizane na Kari. Chibu ametangaza kuna ndege inakuja kabla ya mwezi wa 10. Story ilianza na Baba Levo akasema Diamond asiponunua ndege mpaka ifikapo mwezi wa 10 mniue. Tukiachana na Chibu kwa Baba Levo, ile kauli ulipokeaje?
Ile kauli kama mwanahabari nilipokea vibaya kwa sababu hata sisi wenyewe mnavyoenda kupost ile neno kuua inabidi hata mli edit kidogo. Kwa sababu inawezekano Diamond asilete ndege na wewe ulishatuambia, Watanzania ushawaambia na sisi habari tumeripoti. Utuambie kwamba alisema tumuue, mwezi wa 10 huu hapa ndege haijaja, mwezi wa 11 wakakupamba kama mwezi wa 12. Wewe unafikiria nini kitafanya?
Kwenye hasira kali.
Watu watamnani kabisa. Wanaweza kufanya jambo baya.
Baadaye yeye alikuja akazungumza kwenye exclusive ambayo ilikuwa inaendelea. Nadhani amezungumza kwenye exclusive kadhaa ikiwemo pia na ya juzi Ivory Coast. Akazungumzia ununuzi wa ndege. Akaposti pia. Ulipopokea ile post yake kwanza, ulikuwa na picha gani? Najua unajua vitu vingi kidogo.
Okay, mimi kwa Diamond ni kama sema nishamzoea. Diamond akiwa na jambo lake anataka kufanya, halinaga hadisi. Halina story story kona kona kwa sababu ana uwezo wa kipato. Ame nani foa, umeona Promotion inafanya ni kubwa. Yani haikuwa na hadisi hadisi, maneno maneno, nitafanya promotion ije kutokea Tanzania. Kafanya direct. Lakini akishaanza kukuhadisia, kukusimulia, kukupa story.
Akaanza umbea kale.
Unakumbuka alisema ananunua apartment, sijui alikuwa ananunua kijiji cha Wasafi. Kumbe unakumbuka hoteli sijui alikuwa anaenda pale. Alienda kabisa na media wakafanya nini, kumbe pale alikuwa anaenda kuonyeshwa kama atarizia anunue. Lakini basi Watanzania wakabeba, kashanunua hoteli, kashanunua kijiji cha Wasafi Village. Kumbe yeye ndo anaenda kuangalia afanye negotiation ama akubali alipie, lakini mpaka sasa hivi vile vitu havipo.
Kwa huenda hakukubaliana nao na hana pia ile hotel.
Ehe.
Okay. Kwenye ndege.
Kwenye ndege ndo ninachosema hivyo, wakumbuke kwamba kuna hoteli ambayo tulishapigwa tayari. Kuna Wasafi Village tumeshapigwa tayari. Kwa hiyo na hii kwenye ndege, Diamond akiwa kama anataka kufanya jambo lake, hana maneno, hana hadithi, angeleta ndege hapa.
Mwanasbidoni, Diamond hana hadithi anapotaka kufanya. So it means tuna confirm ya kwamba hakuna ndege.
Hakuna ndege.
Nilikuwa na CarryMastory, nimepiga naye story nyingi sana. So endelea kusemia Has Billion kwa ajili ya exclusive zingine. Next time.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.